Tusonge mbele sasa ambapo familia moja katika mtaa wa Majimbo mjini Embu inasononeka kufuatia kutoweka kwa jamaa wao katika hali ya kutatanisha. Kwa mujibu wa familia hiyo, Inspekta mkuu wa polisi mstaafu Stanley Njiru Kabaci alitoweka mapema mwezi huu baada ya kuabiri gari la abiria lililokuwa likielekea mjini Embu, na tangu wakati huo juhudi za kumtafuta zimeambulia patupu.
Niseme sioni haja hii nyumba kama mume wangu hayuko.
Simanzi imekumba familia moja katika kaunti ya Embu baada ya jamaa wao wa umri wa miaka 60 kutoweka kwa muda wa majuma mawili yaliyopita. Familia hiyo inasema Stanley Njiru alionekana mara ya mwisho mapema mwezi huu.
Akaniambia wacha aende town, ye akasababu kuna vitu zenye zinahitajika zenye alikuwa ameandikiwa na fundi aende akanunue. Mimi kama kitu saa 9 wakati nilikuwa natumana, nilikuwa natuma msichana nikimwambia ende maharagwe pale tupike githeri. Akaenda mara tatu hampati. Ya mwisho saa 9 ndiye aliniambia dadi hajakuja. Sasa mimi nilikimbia na huko kuona kwani amekaa aje na hajawahi rudi kwa site na hakaagi kama hajakuja.
Mkewe Sarah Wangui amesema mumewe aliamka akiwa katika hali nzuri ya afya na akaenda kukagua mjengo mahali ambapo anaijengea familia yake nyumba. Baadaye alisema angeenda kununua vifaa vya kukarabati tangi la maji taka. Mjukuu wake Evans Njiru anasema alimwona baba yake kwa umbali alipokuwa shuleni akiabiri matatu.
Nilikuwa naendea chakula shule, nikaona kuka yangu akiwa hapo kwa barabara, nikaona akiwa amesimamisha gari kimemchukua.
Familia hiyo inatoa wito kwa yeyote aliye na habari kuhusu jamaa wao kuziwasilisha kwa maafisa wa polisi. Khalid Abdullahi, Darubini Wikendi.
Tunawatakia kila laheri familia hiyo katika